Nataka niseme kidogo kuhusu azma ya kuanzisha mashirika haya ya umma. Wakati Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma, alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wana hisa katika mashirika yale, na kwamba wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu mashirika yale. Lakini government enterprises ni mashirika ya serikali ambayo mengi yanapata mtaji kuliko serikalini, na hii ndiyo tani tuliyochukua. Badala ya kuwa mashirika ya umma yamekuwa mashirika ya serikali, sababu mengi yanategemea kupata mtaji serikalini, kupata fedha za kuendesha mashirika yenyewe kutoka serikalini, na mwelekeo mkubwa, mwegemeo mkubwa uko ndani ya serikali. Nataka niseme kidogo kuhusu azma ya kuanzisha mashirika haya ya umma. Wakati Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma, alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wana hisa katika mashirika yale, na kwamba wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu mashirika yale. Lakini government enterprises ni mashirika ya serikali ambayo mengi yanapata mtaji kuliko serikalini, na hii ndiyo tani tuliyochukua. Badala ya kuwa mashirika ya umma yamekuwa mashirika ya serikali, sababu mengi yanategemea kupata mtaji serikalini, kupata fedha za kuendesha mashirika yenyewe kutoka serikalini, na mwelekeo mkubwa, mwegemeo mkubwa uko ndani ya serikali. Mashirika yaendeshwe kimashirika. Tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi, mjidhatiti kuzalisha, mjidhatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia. Kwa kuwa kwa sasa wapo wananchi wenye uwezo wa kununua hisa hata kama ni kidogo kidogo, basi nadhani turejee kwenye mwelekeo huo. Kuna mashirika ambayo yangeweza kuuza hisa zake, na hapa nataka niseme moja. Kuna kipindi kuna mashirika yalianza kuuza hisa kwa wananchi, mengine yakapotea njiani, yakapotea na hisa za wananchi, mengine yanaendelea. Sasa nadhani huu ndio mwendo wa kuchukua mashirika TR akajitafakari, na yale ambayo yanaweza kurudi sokoni kwa wananchi na kuuza hisa zake, ziuze hisa, wananchi wawe na umiliki. Najua yapo mashirika aina hiyo, lakini mengi yaelekee huko. Serikali iko kwenye mchakato wa kutunga sheria itakayobadilisha hadhi ya ofisi wa msajili wa hazina kuwa mamlaka ya uwekezaji wa umma, na pia tunaangalia uwezekano wa kuanzishwa kwa mfuko wa uwekezaji wa umma ili kuondoa utegemezi kutoka mfuko mkuu wa serikali. Lakini la pili, serikali imetoa uhuru kwa taasisi kujiendesha katika mambo ya msingi, kufanya maboresho katika taratibu za ajira kwa watumishi wao na katika sheria ya ununuzi wa umma. Tayari tumeshaanza kuchukua hizo hatua kurekebisha hayo. Sasa tunatoa yote hayo ili mashirika yakazalishe. Pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona Ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilike.